Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa huwa sami'u li jami'il aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana kwa mara nyingine katika mawanja haya tukiwa na kazi moja tu ya kumuomba yeye juu ya shida tulizonazo ili aweze kututatulia. Muwafikisho huu haupatikanwi ila kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani min sifati Llahi azza wa jalla, miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu mtukufu, fa'alul lima yurida, yeye ana kawaida ya kufanya yale atakayo, wala yusalu amma yafalu, na akifanya haulizwi kutokana na kile alichokifanya. Kwa hiyo mwanadamu anapoweka mipango yake sawa sawa, kisha mipango ile ikaafikiana na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu huwa anahisi amepata fahari kubwa na huhisi amepata neema kubwa. Hata sisi ndivyo hivyo, tulipoweka mipango yetu sawasawa ya kukutana siku ya leo kwa ajili ya kumwomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mipango yetu iliafikiana na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tumepata fahari na neema kubwa. Mimi na nyinyi tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu japo kwa kufungua vinywa vyetu na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tarehe 26 mwezi huu wa 5 wa mwaka 2024 tunatarajia kufanya jambo kubwa. Tulikuwa tukitangaza kuwa ni tarehe 25, mahesabu yalituchenga. Jumapili itaangukia tarehe 26. Ndio tunakwenda kufanya ile dua inayoitwa dua ya khawasi ya ndoto. Tumeileta dua hii kwa sababu gani? Kwa sababu wapo watu ambao wanalala usiku mzima mpaka kuna kucha, hakuna alichoota. Basi itokee japo hata kwa wiki wote mara moja. Haya, imeshindikana kwa wiki kuota mara moja, basi hata kwa mwezi pate njozi hata mara moja hivi mara mbili. Lakini yeye anahesabu mwaka mzima au miezi 6 hapati ndoto. Mwenye hali hiyo asihesabu kuwa ni hali ya kawaida, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapomaliza salati alfajri alikuwa anawageukia masahaba wake na kuwaambia, je, kuna yoyote miongoni mwenu aliyeona ndoto atuhadithie? Na kweli kama yupo, na walikuwa hawakosekani, kwa sababu ni swala la kawaida kuota. Kutokuota ndio swala la ajabu. Kwa hiyo anajitokeza yoyote anasema, mimi hapa nimepata njozi. Anaihadithia katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anatoa tafsiri. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa ndoto ni hakika. Hivyo basi wewe ambaye huoti usichukulie kuwa ni kawaida. Yawezekana hiyo ikawa ni shari kwako wewe, tena shari kubwa wala si ndogo. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qasama ar-ru'ya ala thalathati aqsam, amezigawanya ndoto kwenda katika mafungu matatu. Fungu la kwanza akasema farru'ya bushra min Allahi ta'ala, mtu anaweza akalala akaota na kila alichokiota ikawa ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda anaonyeshwa mambo mazuri, anazinduliwa kutoka katika naumatul ghafilin, kutoka kwenye usingizi wa kughafilika, afanye harakati ya kuyaendea mazuri hayo. Fabushira min Allahi ta'ala, huenda ikawa ni bishara kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bishara unaweza pia hata ukaonyeshwa jambo baya, lakini kwa lengo wewe uzinduke kutoka usingizini, ufanye harakati kuyaepuka mabaya hayo uliyoyaona kupitia ndoto. Sasa ikiwa wewe huoti, sangapi utayaona mazuri ili ufanye harakati ya kuyaendea mazuri hayo? Na ni wakati gani utaota mambo mabaya ili ufanye harakati kuyaepuka mabaya hayo? Ndio maana tunasema ikiwa wewe huoti, basi hiyo hali sio ya kawaida. Lengo la dua ya tarehe 26 ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa khawasi maalumu kwa wale wasioota afungue ndoto zao. Na mimi naamini atafungua, kwa sababu hii si mara ya kwanza. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini wapo ambao wanaota tena vizuri tu, lakini akishtuka asubuhi kutoka usingizini kisha sahau kila alichokiota, kasahau. Hii pia sio kheri. Wewe ambaye huoti sio kheri, na wewe ambaye unaota ikifika asubuhi unasahau sio kheri, kwa sababu mchawi ana kawaida akikuroga, na hii ni kwa research ambayo tumeifanya na majibu yake ni 100%. Mchawi akishakuroga lazima akuharibie ndoto, azifunge zile ndoto zako. Kwa hiyo unaweza ukawa huoti kabisa. Kwa nini? Kwa sababu akikuacha huru wewe utapata taarifa ya kurogwa kwako kupitia ndoto. Kwa hiyo lazima akufunge. Kama hakukufunga anakusahaulisha. Unaamka asubuhi hukumbuki kabisa ulichokiota. Na ndoto ni kheri. Mkitaka kujua ndoto kuwa ni kheri, jana nilikupeni kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anataka kwenda vitani, na vita hivi vilikuwa ni vita vya Uhudi. Mtume alipolala, raa fil manami kaanna albaqara tudhbahu, aliota usingizini kama vile ng'ombe iwachinjwa, na akaona ufa kwenye makali ya upanga wake, na akaota ameingiza mkono wake wa kulia kwenye kofia ya vita. Pamekucha asubuhi, Mtume aliwaita maswahaba akawaambia, enyi maswahaba wangu, Inni raaitu khairan, hakika mimi nimeona kheri. Ameona kheri kivipi? Sikaota ndoto eh? Sasa hapa Mtume anatujulisha kwamba ndoto ni nini? Ndoto ni kheri, kwa sababu kaota ndoto, kumekucha asubuhi, kawakusanya masahaba wake, kisha anawaambia inni raaitu khairan, enyi masahaba wangu, hakika mimi nimeona kheri, akimaanisha kwamba ndoto ni kheri. Sasa mafuhumu almukhalafa, kinyume, kama ndoto ni kheri, usipoota ni nini? Ni shari, si ndivyo? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahadithia hii ndoto, akasema inni raaitu ka anna albaqara tudhbahu, mimi nimeona kama vile ng'ombe anachinjwa kwenye ndoto. Wataawala albaqara, na akatoa tafsiri huyo ng'ombe anayechinjwa, jamaatu min ashabihi yuqtalun, kundi la maswahaba wake litauawa vitani. Waqala, na akasema waraaitu thalmata fi dhubabi saifi, nimeona ufa kwenye makali ya upanga wake. Wataawala bithalmati, na akatafsiri ule ufa aliouona kwenye makali ya upanga wake, rajulu min ahli baitihi yuqtal, mmoja katika watu wa nyumbani kwake atauawa. Na akasema ile dir'un hasin, ile kofia ya vita, na mimi kuingiza mkono kwenye ile kofia kwenye vita hivi, tukitoka tukapigania nje tutashindwa, lakini tukibakia Madina tutashinda. Ile kofia ndio mji wa Madina na ule mkono ndio msaada. Msaada wetu sisi ni kubakia Madina. Sasa ukitaka kujua kwamba ndoto ni ukweli, tazama namna tukio lilivyokuwa. Mtume na maswahaba alipohadithia ndoto hii, maswahaba wakang'ang'ania watoke mpaka Mtume akawakubalia. Wamekwenda mpaka Uhudi kule, vita vimeanza, vimepiganwa, wakauliwa maswahaba 74. Na ami yake Mtume naye akauliwa Hamza ibn Abdul Muttalib. Mtume akawaambia, nilikuambieni ile kofia na mkono, msaada wetu sisi, nusura yetu sisi ni kubakia Madina. Kwa hiyo unaweza ukaharibikiwa mambo kwa kudharau ndoto, kama ambavyo unaweza ukafanikiwa kwa kutilia umuhimu suala la ndoto. Kwa hiyo ndoto ni kheri. Ndoto ni nini? Sasa wewe ambaye huoti au unaota ikifika asubuhi umesahau, wewe umefungwa ndoto zako na umesahaulishwa ndoto zako. Na shaitani anatumika sana kukusahaulisheni nyinyi. Kazi ya shaitani, yani moja miongoni mwa kazi za shaitani ni kuwasahaulisha watu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, na hakuna aliyenisahaulisha isipokuwa shaitani, ndiye kanifanya mimi nisikumbuke. Kwa hiyo shaitani anasahaulisha. Lakini kwa sababu ndoto ni bushra min Allahi Ta'ala, ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawezekana ukawa unaonyeshwa mambo mazuri ili ufanye harakati ya kuyaendea mambo hayo mazuri, lakini ukawa unafanya hizo harakati lakini usiyafikie mazuri hayo. Ni wangapi wanaota ndoto nzuri na wakipewa tafsiri wanapewa tafsiri zilizokuwa nzuri na wanafanya harakati kuyaendea mazuri hayo, lakini wamekuwa ni watu wa kumark time. Mazuri wamebaki kuyashuhudia kwenye ndoto tu. Kwa nini? Kwa sababu mchawi ana kawaida ya kuweka kitu kinachoitwa awaridhu sihiria. Awaridhu sihiria ni vipingamizi vya kichawi vinakaa katikati yako wewe na hayo mafanikio uliyoyaona kwenye ndoto au yale mafanikio ambayo hujayaona kwenye ndoto. Maana si kila mafanikio unaweza ukayaona kwenye ndoto. Kuna mafanikio mengine huyaoni, lakini unawekewa kitu kinachoitwa awaridhu sihiria. Vipingamizi vya kichawi vinakuzuia wewe kuyafikia mafanikio yako. Kwa dua tutakayoisoma tarehe 26, tunataraji kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuondolea vipingamizi hivyo. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini pia unaweza ukaota ndoto mbaya.
Kasukuti min makani murtafia, kama vile mtu analala kisha anaota anaporomoka kutoka sehemu za juu. Unaweza ukaota unaporomoka kutoka kwenye mti, na kama si kwenye mti unaweza ukaota unaporomoka kutoka ghorofani. Mimi nimewahi kushuhudia mtu anaota anaporomoka kutoka ghorofani, yuko kwenye ndoto, akahisi anakaribia ardhini, akashtuka kutoka usingizini, kumbe wakati huo anaporomoka kutoka kitandani kuja chini. Yaani anafanya vitendo hasa vya kuporomoka. Ndoto kama hizo zipo. Unaweza ukaota unaporomoka kutoka mlimani, unaporomoka. Na ndoto za kuporomoka jamanini, unaweza ukaporomoka kiafya katika maisha yako ya uhalisia. Unaweza ukaporomoka kiuchumi katika maisha yako ya uhalisia. Unaweza ukaporomoka kibiashara katika maisha yako ya uhalisia. Yawezekana awal mara ya kwanza mapenzi baina yako na mume yalikuwepo, lakini ulipoanza kuporomoka kwenye ndoto unaporomoka kimahaba. Kama ni mume alikuwa anakupenda hakupendi tena. Kama ni mke alikuwa anakupenda anaweza kuwa hakupendi tena. Unaporomoka. Unaweza ukaporomoka kwa cheo. Ulikuwa ni mtu mwenye cheo kikubwa, lakini baada ya kuwa unaijiliwa na ndoto hizo, ni taarifa kwamba wewe unaporomoshwa. Kuna adui yako anahawili kukuporomosha wewe. Kwa hiyo unatakiwa uchukue tahadhari ya mapema ili madhara yasije kukufika. Ukizubaa tu ukadharau ukapuuza, na kweli mabalaa yanakufika. Ndoto kama hizi si nzuri. Lakini zipo ndoto ambazo unaota unakimbizwa na mnyama. Kila ukigeuka mnyama yuko na wewe, wewe na mnyama, mnyama na wewe. Kuna mama mmoja aliwahi kuniletea ndoto, na kisa hiki nimekuwa nikikihadithia sana. Kaota ndoto anakimbizwa na mbwa. Kila akigeuka nyuma anamuona yule mbwa. Yule mbwa alipomkaribia yule mama akageuka kutaka kumzuia, lakini hakufanikiwa kumzuia kwenye ndoto. Yule mbwa akamrarua hapa tumboni. Na kwa kawaida ya ndoto, ukishakuwa tu kile kitu kimekusibu, kitu cha hatari, lazima ushtuke kutoka usingizini. Sasa wakati ule ananaruliwa na mbwa, pale pale anashtuka, yani anapata mshtuko mkubwa kweli kweli. Kashtuka kutoka usingizini, mapigo ya moyo yanaenda kasi, kapatwa na fadhaa kubwa. Lakini wakati huo anamsikia mbwa nje ya dirisha lake anabweka, na pale pale yeye tumbo linamkata, anajikagua vizuri, kumbe kaingia katika siku zake. Kaniletea ndoto hiyo, nikamwambia mama, tayari wewe umekwishasibiwa na uchawi. Yule ulimuona kwenye ndoto alikuwa ni khadimu sihiri, alikuwa ni jini mwenye kutumikisha uchawi, na alitumwa aingize uchawi katika mwili wako, na uchawi huo umekwenda kukaa katika female reproduction system, katika muundo wa uzazi. Yawezekana ukaingia kwenye hedhi mfululizo wewe, analenga kukuharibia kizazi. Lakini kwa sababu Allah ametupa maarifa, yule mama tulimfanyia visomo maalumu vya ruqya na pia tukampa dawa maalumu akapona. Lakini kwake lilikuwa ni pigo kubwa sana. Lakini pigo hilo analiona kupitia nini? Kupitia ndoto. Asingeota akashtukia yuko katika hali kama ile tu, we unadhani kungetokea nini? Asingejua kwamba huo ni uchawi. Lakini kwa sababu yeye alifahamu kwamba ule ni uchawi, haraka sana ile ndoto akaja kuihadithia kwangu mimi, nikamwambia ule ni uchawi. Sasa niambie, ndoto zake zingekuwa zimefungwa, asingeota, au labda angeota kisha akasahau kile alichokiota, wewe unafikiri kingetokea nini? Ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo msidharau ndoto. Lakini pia kuna ndoto nyingine ambazo si nzuri. Kwa mfano, wewe unalala kisha unaota kuna dude limekukalia, Unafurukuta kutaka kujikwamua, lakini huwezi. Kila unapojitahidi huwezi. Mwingine hutaka kupiga kelele anashindwa. Hii kitaalamu inaitwa alkawabis. Alkawabisi ni jinamizi, na jinamizi ni jini maalumu. Tena jini huyu naye pia hutumwa kuingiza uchawi katika mwili wako. We mwenye hali hii ya kukutwa na majinamizi mara kwa mara, baadaye unaweza ukapatwa na high blood pressure. Wengi sana ambao walikuwa wana dalili hizi wamepatwa na high blood pressure. Unaweza ukahisi kwamba ni pressure wako ni pressure ya kawaida, lakini kumbe ni pressure ambayo inasababishwa na miguso ya kishaitani, mashaitani wanaotumikisha sihiri katika mwili. Lakini pia wapo watu ambao walipofikwa na hali kama hizi walipatwa na matatizo ya moyo, moyo kupanuka. Na moyo ndiyo moyo jamani, hakuna kiungo muhimu kama moyo. Moyo kishapanuka ni matatizo makubwa sana. Wapo watu ni vyanzo ni huyu jini anayeitwa Alkawabis. Ni jini mwenye kuwaotesha watu ndoto za majinamizi. Hizi ndoto ni hatari sana. Lakini wakati mwingine yastati'u al-insan an yara fil manami unasun tulan mufrita au qasran mufrita. Mtu anaweza akalala kisha ikamwijia ndoto, anawaota watu warefu kupita kiasi, au anaweza akawaota watu wafupi kupita kiasi. Hii pia ni hatari, kwa sababu wale watu unaowaona sio watu wa kawaida. Wale watu unaowaona ni khudamu sihri, ni wale wenye kutumikia uchawi ndio wanaonekana hapo. Sasa hiyo ni hatari sana. Ukiota ndoto kama hizo, unatakiwa uchukue hatua za haraka sana. Kama ni dua za dafuul bala, fanya haraka sana ili mabalaa yaweze kukuondoka. Lakini pia zinaweza zikakuijia ndoto kaannaka tamshi fi tariqin muhishun, kama vile unatembea kwenye njia zenye machaka hivi, vichaka, maporini. Pia ndoto hizi si nzuri, ni dalili inaonyesha kwamba wewe unaandamwa na miguso ya kichawi, na kama si miguso ya kichawi, basi yawezekana pia ikawa ni miguso ya kishaitani. Hebu aende mtu akawazuia wale watoto kufanya fujo. Na ndio maana tunaamua kuleta dua hii tarehe 26 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2024 kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye matatizo kama haya. Lakini dua hii ndugu zangu ina maandalizi yake. Maandalizi ya dua, lazima uanze kulalia karatasi. Ndio maandalizi ya dua, lazima uanze kulalia karatasi. Hii karatasi yamefanyika majaribio, ina uwezo wa kufungua ndoto biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ina uwezo wa kurejesha kumbukumbu ya ndoto, ina uwezo wa kuondosha awaridhu sihiria wa shaitania, vipingamizi vya kichawi na vipingamizi vya kishaitani ambavyo vimekuijia wewe vikazuia mazuri uliyoyaona kupitia ndoto. Ina uwezo huo biidhnillah. Lakini ina uwezo wa kuondosha mabalaa yote unayoyaona kwenye ndoto na yale usiyoyaona. Karatasi hii inaondosha biidhnillah. Na kwa nini inaondosha? Kwa sababu ina maandishi maalumu, na haya maandishi ni maathura, yamefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanawazuoni wakapokea. Ni maandishi maalum. Tena maandishi yenyewe ni dua ambayo huombewa mwenye kutaka tafsiri ya ndoto. Ukienda kwa shekhe wewe kumuomba akutafsirie ndoto, kabla ya kumuhadithia ndoto yako anatakiwa akuambie khairan tutalaqa au sharran tutawaqa. Hiyo ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, Basi Mwenyezi Mungu akuepushe na hiyo shari. Hayo maandishi yameandikwa kwenye karatasi hii ambayo wengi wenu mumeipata. Lakini pia shekhe ukimhadithia ndoto akikupa tafsiri anakuombea dua, tahassanta bi'izzati izzatillah wa bijalali jalalillah wa bisultani sultanillah wa biqudrati qudratillah wa bima jara bihi alqalamu min indillah wa bila ilaha illa Allah wa bila haula wala quwwata illa billah. Pia maneno haya yameandikwa hapa. Sasa ukiipata hii karatasi ikunje vizuri, funga kwenye kitambaa chako, tia kwenye mto wako. Kabla ya kulala weka nia, na nia hii ni maombi maalumu kabisa. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa siri uliyoiweka kwenye dhikiri hii, kwenye maneno haya, nifungulie ndoto zangu. Ninakuomba kwa siri inayopatikanwa katika maneno haya, nirudishie kumbukumbu ya ndoto zangu. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba viondoe vipingamizi vyote vilivyoko katikati yangu mimi na mafanikio ninayoyaona kupitia ndoto, ili niweze kufika katika hayo mafanikio. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba uniondoshee mabalaa yote niliyoyaona kupitia ndoto na yale ambayo sijayaona, yaliyoko katika milango yangu ya afya, biashara, mali, kazi na kadhalika. Unazungumza maneno hayo ndio unalala, lakini maombi yako ukiyaelekeza moja kwa moja kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya hivyo toka siku umepewa karatasi hii mpaka siku ambayo unakuja kwa ajili ya dua. Ru'yatul bahari fil manami, kuna hizi ndoto za baharini. Unapokuwa wewe umelala ukaota uko baharini. Kama wewe ni mfanya biashara umelala ukaota ndoto za bahari, yumkinu an yarmuza hadha ru'ya ila wujudi mataibi au suubati fi hayatika. Inawezekana ndoto hii ikabashiri uwepo wa tabu na ugumu wa mambo katika maisha yako. Yaani katika biashara yako unaweza ukakutana na tabu na mambo magumu, na huenda hayo mambo magumu yakakufelisha katika biashara. Na hizi ndoto zinaotwa sana. Sasa mabalaa hayo unayaondosha vipi? Ni kwa msaada wa dua tutakayoisoma tarehe 26. Lakini tunaambiwa idha raa nafsahu yaghusu fil bahri, mtu akilala akaota anaogelea baharini, sayadkhulu fi alaqa, mtu huyo huenda akaingia katika uhusiano. Kama ni mwanamume anaweza akaanzisha mahusiano, kama ni mwanamke pia anaweza akaanzisha mahusiano. Au yataamalu fihi ma ahadil muluki, au anaweza kuamiliana na mmoja miongoni mwa watawala. Unaweza ukaamiliana na mtawala, kuota unaogelea kwenye bahari. Wa maa dhalika, na pamoja na hivyo, maana tunaambiwa utaanzisha uhusiano wewe kama ni mwanamume au ni mwanamke, au unaweza ukaamiliana na mmoja katika watawala. Lakini tunaambiwa wa maa dhalika, pamoja na hivyo, yajibu alaika an takuna hadharan, unatakiwa uchukue tahadhari kubwa. Si umelala umeota unaogelea baharini, na huenda umefaulu kuogelea upande huu mpaka upande mwingine. Sasa ndoto hii inabashiri utaanzisha mahusiano, au yawezekana ukaamiliana na mmoja wa watawala. Pamoja na kwamba ndoto hiyo inabashiri hivyo, unaambiwa yajibu alaika an takuna hadharan, unatakiwa uchukue tahadhari. Lianna ghadra albahari, kwa sababu khiana ya bahari, khiana ya bahari yumkinu an yushira ila ghadri almuluki, inaweza pia ikawa inabashiri kufanyiwa khiana na watawala. Unaijua khiana ya bahari? Khiana ya bahari ni pale upepo utakapovuma, mawimbi yakaanza kutokea baharini. Hupata tabu sana wale wanaosafiri safari za baharini. Hiyo ndio khiana ya bahari. Sasa pamoja na kwamba unaota unaogelea, ndoto ni nzuri, lakini chukua tahadhari, kwa sababu wakati mwingine bahari huwa inachafuka, inabadilika.
Kwa hiyo hata wewe mambo pia yanaweza yakabadilika. Yawezekana yule unayeanzisha naye uhusiano akakubadilikia, au yule unayeamiliana naye miongoni mwa watawala akakubadilikia. Kwa hiyo pamoja na kwamba unapata ndoto hizi, lazima ufanye sana dua. Na ndio maana tunaleta dua kama hizi. Tungekuwa tuna uwezo kwa mwaka tungekuwa tunaleta hata mara tatu. Lakini kituo hiki hakina kawaida ya kurudia rudia. Tuna mambo mengi ya kufanya. Mbele yetu hapa kuna zinguo la ziraa 12, tunatakiwa tulifanye hilo ambalo linaambatana na mchele. Lakini mbele yetu pia kuna dua ya Jaljaluti tunatakiwa tuifanye. Mbele yetu kuna jamvi la Nabiiullahi Suleiman tunatakiwa tufanye. Mbele yetu kuna operation ya barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo huwa inatangulia kabla ya kisomo cha Ahli al-Badri, tunatakiwa pia tuifanye. Sasa kwa umuhimu wa khawasi ya dua ya ndoto, ilitakiwa hata kwa mwaka turudie mara ngapi? Lakini ratiba inatubana. Wa man raa kaannahu yasubbu ma al-bahri fi ina, na yoyote atakayelala akaota anamimina maji ya bahari kwenye chombo, yani anachota maji baharini anamimina kwenye chombo, badala ya kuchota kwenye chombo kupeleka baharini, ikawa yeye anachota baharini kuleta kwenye nini? Kwenye chombo. Fahadha yadullu ala tahqiqi alkhairi walbaraka fi hayati. Ndoto hii inabashiri juu ya uhakika wa yule aliyeota kupata mambo ya kheri na kupata baraka katika maisha yake, kwa sababu bahari ndio inakupa wewe, sio wewe unaipa bahari. Kwa unachota maji baharini unaweka kwenye nini? Kwenye chombo. Ndoto hii ni nzuri, jihakikishie kupata kheri nyingi na baraka nyingi katika maisha yako. Lakini sasa ni wangapi huota ndoto kama hizi? Na ni mara ngapi wamekuwa hawayafikii mazuri hayo? Kwa sababu kuna awaridhu sihiria, kuna vipingamizi vya kichawi vimekaa katikati. Lazima hivi viondoshwe kwa msaada wa dua, na ndio maana tarehe 26 ya mwezi huu tumeandaa dua hiyo. Tumuombe Allah an yahfadhana fi ma baqiya min al-ayyam, atuhifadhi katika haya masiku yaliyobakia ili tuweze kuidiriki siku hiyo. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Haya, kuna mtu mwingine anaweza kalala, thumma raa fil manami kaannahu yatabawalu fil bahr, kisha ikamwijia ndoto anaota anakojoa baharini. Na inaweza ikawa sio bahari tu, ukaota unakojolea mtoni, ziwani, kisimani au kwenye chombo chenye maji. Ndoto zote hizo zinaingia humo. Umelala umeota unakojolea kisimani, baharini, ziwani, mtoni au kwenye chombo chenye maji. Wafasiri wa ndoto wanasema fa innahu yadullu ala irtikabil khataya, ndoto hii inajulisha kwamba wewe utafanya makosa. Yaani katika maisha yako ya uhalisia lazima ufanye makosa. Unaweza ukazini, unaweza ukalewa, unaweza ukaiba, unaweza ukapiga, unaweza ukaua, ikawa ni sababu ya kwenda gerezani. Ni ndoto inayojulisha utafanya makosa. Tena makosa yenyewe wakati mwingine hupata yakawa ni yale ya jinai. Sasa unaepuka vipi shari hii? Shari hii unaiepuka kwa msaada wa hizi dua tunazoziandaa, dua ya khawasi ya ndoto. Tuko pamoja jamani? Lakini ile ilikuwa sasa unachota maji kwenye bahari kisha unamimina kwenye chombo. Kuna ndoto ambayo unachota kwenye chombo unamimina kwenye bahari au kwenye ziwa. Maana yake ni nini? Maana yake kile ulichonacho kingi kitapotea. Ulichonacho kingi, mwenye kingi huwa anafanya nini? Anazidishiwa. Na wewe ulichonacho kichache huwa unafanya nini? Unanyang'anywa. Sio ndoto nzuri. Lakini unaweza ukalala ukaota unamimina maji kwenye safina, kwenye jahazi. Fa inna hadha yushiru ila qudumi mauludin jadidi fi hayatika. Ndoto hii inabashiri utapata mtoto mpya katika maisha yako. Kuota unachota maji unaweka kwenye nini? Kwenye safina. Sawa? Walakin kad yakunu mashuban bisuubatin tawilati al-amad. Lakini kheri hii ya kupata mtoto Inaweza ikasuhubiana na tabu nyingi sana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuvusha kwenye hizo tabu. Tuko pamoja? Mtu anaweza akaota anapewa pesa nyingi, lakini akiamka asubuhi huenda hata chai asinywe, asiweze, asipate uwezo wa kunywa chai. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni katika taawilu ru'ya bidhiddiha, ni ndoto zinazotafsirika kinyume. Upata watu wakanipigia simu, shekhe, nimelala nimeota na pesa nyingi, lakini nimeamka asubuhi ndio kwanza na shida kweli kweli. Nikamwambia sasa ulitakaje wewe? Maana ile ni ndoto tu. Ulitaka vipi? Sasa ni katika taawilu ru'ya bidhiddiha, ni zile ndoto zinazotafsirika kinyume. Sasa dua hii ni muhimu sana, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuengaenga katika haya masiku yalobaki ili tuweze kuidiriki siku hiyo. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Baada ya kuyasema hayo, nitatoa fursa tugawe dawa ambayo hii dawa inatumika kubatilisha uchawi na kufukuza mashetani na kufungua mambo. Inakogwa na chumvi ya mawe. Chemsha maji, tia chumvi yako ya mawe, weka dawa. Baada ya nusu saa ndio uoge. Sio unatia pale pale dawa na chumvi ya mawe alafu unaoga. Chemsha maji, tia chumvi, weka na hiyo dawa, kisha kaa kama vile nusu saa, nenda ukaoge. Hayo maji pia unaweza ukadekia kwenye biashara yako au nyumbani kwako. Ni dawa nzuri sana hizi ambazo tunazitoa siku ya Jumamosi bure. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, kwani yeye ndio walio tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.